Haianze. Ushawahi kuwasikia Simba wao wameingia uwanjani bure?
Inaweza ikatokea labda wana
So inaweza ikatokea. Ushawahi kusikia wewe tangu uwe na akili?
labda wanajiweza, wameshatengeneza misingi ya hela nyingine, hawategemei mashabiki sana.
Hakuna, sema mashabiki wao hawajiwezi na sio watu wa mpira. Mtu wa mpira unatakiwa ukaisupport timu yako. Unapoambua mshabiki ni mtu wa 12, maana yake ukaisupport timu yako. Kuisupport timu maana yake unatakiwa utoe kiingilio ili uweze kwenda kuisupport nini? Kuisupport timu yako. Sasa wewe kama unaingizwa bure, wewe mshabiki bora vipi?
Na leo wanakwambia wanashinda, wanampiga Dodoma.
Na washinde hao ni maneno yao, ni kawaida yao, kwa sababu hii ligi wameikamata, ligi ya Tanzania.
Hivyo wamekamata wewe.
Ligi wameikamata. Mdhamini wao mmoja amedhamini vilabu takriban ngapi? Takriban 5 au 6. Si umeelewa?
Ngoja tusirudi kidogo, turudi. Kuna sehemu umeizungumza vizuri sana, niwarudishe tu hapo, nimetamani kwenye Simba hapo kuingia kushiriki klabu bingwa, maswali yanarudi. Kikosi alichonacho kweli kinaweza kuipa challenge timu ambazo alikuwa akizipa challenge tena?
Huwezi ukategemea kikosi kile. Kwani kikosi hichi hichi si ndio kilichopeleka Simba mpaka robo finali? Challenge iko pale pale, isipokuwa kinachotakiwa kufanyiwa marekebisho, maboresho.
Kwa hiyo Simba inatakiwa kuenda ila ifanye na maboresho.
Umeelewa? Maboresho. Kwa mfano upande wa striking force pale, Jobe anatuacha, tunaleta striking force mmoja.
Kwani mmeshatangaza kuachana naye Jo?
Umeelewa? Hii si maoni yangu.
Okay.
Unamtoa Jobe unaleta mtu mmoja anakuja kukaa na Fred pale.
Ila maoni yako waga makali
Unapata kiungo mkabaji mmoja, defensive midfielder sawa, ambaye yuko Lille, unampata vile vile. Tunampata beki mmoja mwingine nyuma huko. Sawa, kwa masenta beki. Alafu upande wa kulia atafutwe mtu ambaye anaweza akampa challenge nani? Shomari Kapombe. Kwa sababu Israel Mwenda ana uwezo wa kucheza namba 3, atakuja kumpa challenge nani? Chabalala. Kwa hiyo upande wa kulia apatikane mtu, katikati apatikane mtu, kiungo mkabaji mmoja asilia, tupate na namba 9 mmoja, tupate na winga huyu mmoja. Wachezaji wa nje tupate watatu, wachezaji wa ndani tutafute wawili au watatu. Timu ishatengemaa.
kwamba hapo mtakuwa na imani mtasumbua klabu bingwa.
Sisi hii ilokuwepo sasa hivi kama inatulia, uongozi unatulia, watu wanalipwa stahiki zao vizuri, malezi yanakuwa bora, mikakati inakuwepo ya maana. Timu hii mbona nzuri tu.
Au mjivunje mkamchukua Liu Dieng.
Umeelewa?
Kwani hamwezi?
Nani?
Dieng yule wa Mali wa Ahly.
Yule kashachoka, kashazeeka yule, kashafanya mambo makubwa, hawana uhitaji wale. Yule kashachukua ya makombe matatu si mawili anayo. Kwa hiyo yule hana uhitaji.
Sasa anahitaji kutengeneza historia tofauti tofauti akiwa na vilabu tofauti tofauti.
Hakuna. Tunachohitaji wachezaji wenye umri mdogo wenye uhitaji.
Kama akina Marcelo Allende.
Yeah.
Huyo vipi?
Wachezaji wa Marcelo Allende una bilioni 6, 7,
Kama unajikataa umewezi GB.
8. Sisi hatuna uwezo wa kusajili wachezaji wenye hela nyingi namna hii.
Ukisi unaliamsha tu unapita pita kwa wadau wenzako unachanga hela GB.
Hapana, hapana, hatujafikia huko. Sisi wachezaji wetu ni bilioni 1 kushuka chini huko.
Bilioni 1 mnaweza.
Lakini jicho likiwa kali, kuna wachezaji wazuri wengi kwa gharama ndogo tu, lakini wachezaji wazuri wengi.
Marouf Tchakei anatajwa kujiunga na Simba vipi hapo?
Marouf Tchakei ni mchezaji ndiyo, sikatai, lakini bado uwezo wake naye vile vile ashazunguka sasa, kashacheza AS Vita, hakuna alichokifanya. Tutafute wachezaji wengi West Africa huko ASEC kuna wachezaji wazuri, Atletico di Rwanda, vilabu vidogo vidogo vipo.
Sasa GB ukisema hivyo unanikumbusha Ngoma. Ngoma naye mbona amecheza sehemu nyingi lakini bado mnamhitaji pale Simba.
Fabrice Ngoma, umeelewa eh? Fabrice Ngoma ana experience kubwa.
Na katika nyakati nzuri akiwa na
Fabrice Ngoma hana taji. Taji hana mpaka sasa hivi. Taji la kafu hana. Kwa hiyo yule bado ana uhitaji. Umeelewa?
Si Marouf Tchakei naye bado pia.
Marouf Tchakei uwezo wake ni mdogo. Yaani pale Simba tunao kina Marouf Tchakei.
Kweli.
Sasa Marouf Tchakei anakuja kuchukua nafasi ya nasi namba 10, anakuja kuchukua nafasi ya Chama. Hawezi bado.
Chama anawasumbua na Saido ambaye mpaka sasa hivi.
Bado. Umri ndio wao wote. Ukishawachukua akija hapa ushazoea mazingira ya Kitanzania Tanzania, atakuja kutuletea Utanzania. Tulete wachezaji wageni wasioijua timu. Umeelewa? Wasioijua nchi ndio waje waipambanie timu.
Wachezaji wa aina gani GB ambao unawazungumza ambao wana hadhi ya kuchezea Simba? Najua unafuatilia.
Vilabu viko vingi, hiyo kazi ya scout sio kazi yangu mimi. Lakini wachezaji tunaowataka ni wachezaji wenye umri mdogo.
Lakini kuna muda
Miaka 25 mpaka 20 ngapi? 26.
wanasikiliza mashabiki mnataka nini GB?
Si ndio hicho? Sisi tunatoa categories. Wachezaji tunaohitaji ni wachezaji wa aina gani? Wachezaji wenye umri gani? Basi wao sasa ndo watajua waende wapi, waende wapi, waende wapi, waende wapi. Huwezi ukamention kwa majina.
GB we ni mtu wa mpira na wamekuwa wakiongea na watu wote wa Simba, wa Yanga, wa nini, vipi wameshakualika pengine kwenye kusherehekea ubingwa wao?
Hata wakinialika siwezi nikaenda.
Kwa nini sasa?
Hapana, huwezi ukaalikwa kwenye shughuli ya mashetani inayofanyika ushetani, halafu na wewe unaenda.
Shetani gani? Au kwa sababu umesikia MC atakuwa mana?
Wanafanya makafara.
Umeelewa? Makafara kuchinja chinja mang'ombe, kumwaga damu, si kufanya nini. Mimi siko kwenye shirki.
GBC ni sherehe, sherehe inaenda kula kushiba.
Ndio nasemaje, siko kwenye shirki na siwezi nikala kitu cha nini? Kitu cha haramu. Mimi nakula vitu ambavyo vya kuchinja mwenyewe.
Sasa inakuwaje kitu cha haramu wakati
Si makafara sasa ng'ombe za kafara mimi naendaje kunywa supu za kafara?
sasa hiyo ni kafara.
Nenda wewe, kwa lazima nende mimi?
Mimi si wewe si mdau wa soka, maana yake una watu wakina engineer marafiki zako.
Siwezi nikaenda kusherehekea sherehe za makafara.
Sasa mbona wao wanasema kwamba
Kwani wewe, ngoja nikwambie, ngoja nikuulize. Simba tumechukua misimu minne. Wewe ulishaona Simba tumechinja chinja mang'ombe, sisi tumefanya masherehe, tukeshe, tufanye tunywe masupu?
labda bajeti
Amna, sio bajeti, sisi ni wakubwa. Mtu mkubwa yani, haya sisi hatuna ugeni na haya makombe ya ndani. Umeelewa?
NBC hamjachukua, lakini NBC hamjachukua.
Nani? Kwani sisi tulichukua miaka minne, kipindi tunachukua tulishafanya hizo sherehe za kipumbavu.
Halikuwa NBC.
Nini?
Kombe jipya hili hamjachukua GB.
Hakuna kombe jipya, kombe ni lile lile, ni Super League ni hiyo hiyo. NBC si mdhamini tu kabadilika. Kwa kwamba mdhamini akibadilika na kombe limebadilika.
Madau yana
Kwa hiyo hata nyie mnaandaa na propaganda zenu, madau ya nini? Tunachoangalia ni aina ya ligi tunaocheza. Ligi ni ile ile. Wadhamini ndio wabadilika, kaja Vodacom, kaja Kilimanjaro, si kaja nani, si kaja nani, kaja NBC atatoka, atakuja CRDB, atakuja DStv, lakini kombe ni lile lile.
GB, kuna kitu ambacho kilikuwa kikizungumzwa sana, watu wakaenda viral sana wakasema kwamba Simba inaweza ikawa bora zaidi pengine kama pengine tajiri bilionea Mohamed Dewji atafanya kama kile ambacho anakifanya matajiri wakubwa wanaomiliki vilabu vikubwa duniani. Ukienda pale Man City, matajiri akina Mansour wamewachia vijana wao waweze kuiendesha klabu. Hivi GB, kweli na wewe unaungana na baadhi ya wachambuzi na wadau wa soka ambao wanaamini kwamba endapo kama Mo Dewji atamtafuta mtu wake, maybe kijana wake wa kuweza kuiendesha klabu, inaweza ikafika pale ambapo mnatamani wana Simba?
Na hicho ni kikubwa, lakini kikubwa serikali. Tunaiomba serikali wafanye hitimisho la ule mchakato, kwamba mchakato ukamilike ili Mo akabidhiwe Simba rasmi. Pale ndo unaweza ukamlaumu nani, ukamlaumu Mo. Lakini kwa sasa kumlaumu sana Mo inakuwa ni ngumu. Hata wewe uweze ukamhudumia Hawara kuliko mkeo wa ndoa. Umeelewa eh? Hawara utampa tu visenti, lakini mke wa ndoa ndo unaweza ukamhudumia kwa gharama kubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu una uhakika huyu ni mke wangu, nimezaa naye, hata watoto sawa, nikifa mali zangu watalisi nani? Watalisi watoto wangu. Lakini leo sawa, Simba na Mo bado ule mchakato haujakamilika. Kwa hiyo ndio maana unakuta hata yeye anaenda mbele anarudi nyuma, anaenda mbele anarudi nyuma.
Ndio ukatolea mfano wa Hawara GB, kwa sijakuelewa. Kwa kusema Hawara na Hawara kwamba mimi na Hawara, Mo Dewji na Simba.
Yaani hawara maana yake ni kitu ambacho hakiko rasmi. Kwani wewe hawara una?
Mimi sina.
Wewe una hawara, nyinyi watu wadogo kwa kuzini ndio wenyewe. Umeelewa? Yaani hawara maana yake ni kitu ambacho hakiko rasmi kwenye ndoa.
Kwa hiyo
Umeelewa? Kwa hiyo Simba haipo rasmi kwenye mikataba ya uwekezaji na Mo. Kwa hiyo mkataba ule tunaiomba serikali ukamilike. Mchakato ukishakamilika hapo unaweza ukamlaumu Mo vizuri tu.
sasa hivi wana Simba hawataki.